Ilipopata uhuru wa watu wengi, nafasi ya katibu mtendaji wa kamati ya ukombozi wa kusini mwa Afrika daima ilishikiliwa na Mtanzania. Wa kwanza alikuwa Balozi George Magombe, lakini baadaye akawa marehemu Brigedia Jenerali Hashim Mbita, na tulishirikiana sana katika maeneo hayo. Lakini pia ningependa kueleza kwamba Tanzania na Ethiopia katika miaka ambapo Tanzania ilikabiliwa na hali ngumu sana ya kiuchumi baada ya vita vya Uganda na mashirika mengi ya ndege kusitisha safari zao kwa sababu za kiuchumi, shirika la ndege la Ethiopia liliendelea kutoa huduma zake Tanzania. Na kwa hali hiyo mahusiano yetu yamekuwa mahusiano wakati wa raha, lakini pia mahusiano wakati wa shida. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Maana Waswahili wanasema akufaaye kwa shida ndiye ndugu. Kwa hiyo Ethiopia kote imekuwa ndugu, na sisi Ethiopia walipokabiliwa na njaa kubwa sana, Tanzania pia haikuwaacha, iliwasaidia kwa chakula. Lakini nchi hizi mbili zimeendelea kushirikiana katika maeneo mbalimbali, ikiwemo suala la uwekezaji, biashara, utalii, ulinzi na usalama na usafiri wa anga, na sasa ukuzaji wa matumizi ya lugha ya Kiswahili. Na mashirikiano yetu haya katika ngazi ya kiserikali na kidiplomasia yanasimamiwa na Tume ya Pamoja ya Ushirikiano, yani kwa Kiingereza Joint Permanent Commission of Cooperation, yani JPCC, na azimio la pamoja la mkakati wa ushirikiano kati ya Tanzania na Ethiopia, yani Joint Declaration of Strategic Partnership between Tanzania and Ethiopia. Na pia tuna mkataba wa ushirikiano katika sekta ya utalii, yani Cooperation in Tourism, ambayo utekelezaji wake unaendelea vizuri. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania na Ethiopia zimeendelea kushirikiana katika masuala ya kiuchumi, hususan biashara na uwekezaji. Kama mnavyofahamu, sasa msukumo mkubwa wa diplomasia ya Tanzania ni diplomasia ya uchumi. Kwa nisingeeleza mambo ya uchumi, biashara na uwekezaji, ningekuwa taarifa yangu kwenu imepungukiwa, sababu sasa msukumo wetu ni diplomasia ya uchumi. Takwimu za biashara kati ya Tanzania na Ethiopia zinaonyesha ongezeko la kiwango cha biashara, yani trade volume, kati ya nchi hizi mbili. Mathalan, kiwango cha biashara kiliongezeka kutoka shilingi bilioni 1.5 mwaka 2012 hadi kufikia bilioni 9.3 mwaka 2014 na kufikia bilioni 13.5 mwaka 2019. Kwa mnaweza mkaona imetoka bilioni 1.5 mwaka 2012 na sasa tumefikia bilioni 13.5 mwaka 2019. Naamini takwimu za mwaka 2020 kutakuwa na ongezeko zaidi. Na ulali wa biashara, yani balance of trade, uliongezeka kutoka shilingi milioni 946.8 mwaka 2012 hadi kufikia shilingi bilioni 12 mwaka 2019. Kwa takwimu hizi, Tanzania inauza zaidi bidhaa zake nchini Ethiopia ukilinganisha na bidhaa ambazo inanunua kutoka Ethiopia. Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani TIC, kimesajili miradi 13 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 14.57 kutoka nchini Ethiopia katika kipindi cha kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 2020. Miradi hiyo imezalisha ajira 677 kwa Watanzania na ipo katika sekta ya viwanda, manufacturing, lakini pia katika sekta ya ujenzi, uchukuzi na utalii. Takwimu za uwekezaji kutoka Ethiopia ni kama inavyoonekana hapo katika hizo tarakimu nilizozitoa. Mashirikiano mengine baina ya nchi hizi mbili ni pamoja na sekta ya utalii, uchukuzi, ulinzi na usalama, utamaduni pamoja na viwanda. Ndugu waandishi wa habari, katika kuifafanua zaidi sekta ya viwanda, Tanzania na Ethiopia zina fursa ya kushirikiana katika sekta hiyo hususan ya uzalishaji wa bidhaa za ngozi. Wenzetu Ethiopia wamepiga hatua kubwa sana katika kuzalisha bidhaa za ngozi, Iwe ni viatu, mikanda, mikoba, pochi, zungumza jambo majaketi ya ngozi. Na shughuli nyingi hizi ukifika Ethiopia zinafanywa na viwanda vidogo vidogo, lakini ukiangalia ubora wake hutaamini zinatokana na viwanda vidogo vidogo.